Leo tunaathirika na mziki zaidi kuliko hata Qur'an. Mtu yawezekana ametendwa, ima kwenye mapenzi, ima amedhulumiwa, akasikiliza mziki ambao unagusa tukio lake au kisa chake, unamuona anabubujikwa na machozi. Nini? Yale maneno yamemgusa, yamepenya katika mtima wake wa moyo. Yauman min al-ayyam, siku miongoni mwa masiku, lamma kuntu taliban, nilipokuwa mwanafunzi, nafikiri nilikuwa kwenye marhala ya mutawasit wakati huo, kama 97 hivi. Tumekaa kama familia, tunakula chakula, jirani amefungua taarabu. Wakati tunakula chakula pale, jamaa yetu mmoja tunamuona analia, shati lake limejaa machozi, mpaka tukaingiwa na wasiwasi. Tukamuuliza, malak, una nini shekhe? Ma yubukika, kinachokuuliza ni nini? Kumbe yale maneno ya taarabu yamemgusa, kwa lugha ya vijana yamemtachi. Anakwambia huyo azungumza maneno mazito, maneno yamenigusa. Jamaa anatokwa na machozi. Maneno gani? Usijione kwa nguvu kwa miguu kusimama, ukajiona mwerevu ukaringia uzima. Dunia mti mkavu, kuna siku ya kukoma. Kukaa mja huwezi, si masikani dunia. Haikuwa yake enzi Firauni kusalia, kufuru hizi na hizi maovu aliyachachia. Haikumpa makazi, mara aliangamia. Kukaa mja huwezi, si masikani dunia. Usiniulize kwa nini umeyahifadhi, umbea wa utafuta. Namuuliza shekhe wangu, maneno ya taarabu yanakuathiri kwenye moyo wako. Je, maneno ya Allah yanakuathiri kwenye moyo wako? Sasa mimi na wewe leo tujiulize, kati ya mziki na Qur'an ni maneno gani ambayo yanatuathiri kwenye nyoyo zetu? Leo namkuta mtu anaingia msikitini, sijida kubwa kama kikombe cha kahawa, swala tano, alhamdulillah. Lakini mtu huyu waweza kumtafuta ukaingia kwake ghafla, yuko chini pale kwenye kochi amekaa, mziki unaunguruma shekhe. Iwe ni taarabu, iwe ni muhindi, iwe ni rege, iwe sijui ni hip hop, nyinyi ndio mnajua bwana. Tuelewana vizuri shekhe. Mtu hawezi kulala mpaka aweke muhindi ya ungurume kwanza. Amsikia Sharukhani anaunguruma, anasema mashaallah, usingizi waja vizuri, lakini hana uwezo wa kuweka Qur'an. Hal anta tataatharu bil Qur'an? Wewe unaathirika kweli na Qur'an? Wakati mziki ni haramu, hufai hata kuusikiliza. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, fa innal insana, hakika ya mwanadamu, idha qaraa alqur'ana, pindi anapoisoma ile Qur'an, watadabbarahu, na akaizingatia Qur'an, kana dhalika, linakuwa jambo hilo, min aqwa alasbabi, ni miongoni mwa sababu kubwa zaidi zenye nguvu zaidi, almani'ati lahu min almaasi au ba'daha, sababu ambazo zitakwenda kumzuia asimuasi Allah au ataacha baadhi ya maasi ambayo anamuasi Allah. Lakini kwa sharti, ukisoma Qur'ani huo unaizingatia Qur'ani. Leo kuna watu wanasoma Qur'an lakini hawaizingatii Qur'an.
Akitoka hapo anakunywa pombe. Waislamu tunao wanaswali na sisi, lakini yashrabuna alkhamra, wanakunywa pombe. Waislamu tunao wahum yakuluna riba, lakini wakitoka hapa wanakula riba. Kuna watu wanamiliki magari, magari yale walikwenda kukopa kule, wanalipa kwa riba. Kama lau unaizingatia Qur'an, wakati Allah ametangaza vita vikubwa na vikali kwa mwenye kula riba, wallahi usingekula riba. Leo unasoma Qur'an, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Usikurubie, wacha kufanya kitendo, usikurubie zinaa, ni njia mbaya. Lakini wewe ukitoka hapa, kuna yule msupu wako kama unavyosema, maana kila aina ya majina wamepewa, dem, msupuu, manzi, yote hayo wamepewa wao. Unawasiliana naye, unakwenda kucheza mchezo wako. Vijana wana maneno, wanakwambia maziwa napata, ng'ombe wa kazi gani? Umeelewa maneno? Kama nikitaka mwanamke natoa pesa chache na zini naye napata mzigo. Sasa ya nini kwenda kukusanya watu nkagharamika nikaoa tena awe huyo mmoja tu? Hii haiwezi bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa lau unaisoma Qur'an na kuizingatia Qur'an, wallahi ni sababu kubwa ya kukuzuia wewe na mimi tuyaepuke yale maasi kwa ujumla au baadhi ya maasi. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa, kitabu nambari 20, ukurasa ni 123.